Mashindano ya CAF namaanisha upande wa klabu bingwa Afrika pamoja na shirikisho, ambapo klabu bingwa kwa timu za Tanzania inawakilishwa na timu ya Yanga, lakini pia shirikisho kwa timu za Tanzania inawakilishwa na timu ya Simba. Sasa kesho tarehe 26 siku ya Jumanne ni siku ambayo mashindano haya kwa upande wa Tanzania yanakwenda kuanza rasmi, ambapo wageni kutoka Sudani, timu ya AL_HILAL walisafiri kutoka Sudani na kuweka kambi mnamo viunga vya Dar es Salaam ili kuja kuwakabili timu ya Yanga. Kwa kesho katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kutakuwa na mechi kubwa ya kimataifa, mechi ya ushindani, mechi ya kwanza kwenye makundi ambayo timu za Tanzania zinakwenda kuanza. Hiyo mechi itakutanisha mafahali wawili, Yanga wakiwa na kocha mpya, lakini pia AL_HILAL wakiwa na kocha wao wa siku zote ambaye amejitwalia umaarufu kwa kupita vilabu kadhaa barani Afrika na amekuwa akipata ushindi na mafanikio mengi sana kwa kukaa kwenye vilabu hivyo. Kocha wa AL_HILAL anaitwa Florent Ibenge. Huyu kabla ya kwenda AL_HILAL alikuwa anafundisha timu ya AS Vita ya pale Kongo, ambaye sio ngeni katika ardhi ya Dar es Salaam, ardhi ya Tanzania, kwa sababu amekuja hapa kushiriki mashindano ya kimataifa mara nyingi. Kwa hiyo yeye ndiye atakwenda kuchuana vikali na timu ya Yanga yenye mastaa wengi ambao lengo lao walifanya usajili ili waweze kufika mbali. Sasa uwanja wa Mkapa kuanzia kesho utakuwa kwenye matumizi hayo ya michezo ya kimataifa. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga, mashabiki wa timu ya mpira Tanzania wanaombwa kufika katika viwanja vya Lupaso Benjamin Mkapa, ambapo timu za Tanzania zimekuwa na historia nzuri ya kupata matokeo sana wakiwa kwenye uwanja wa Mkapa. Kwa kesho AL_HILAL watakuwepo hapa wakimenyana wakiwa ugenini kukutana na wenyeji wao Yanga katika mechi za kwanza, mzunguko wa kwanza, mechi za makundi. Ni mechi ya kwanza kati ya mechi sita ambazo kila timu itacheza na mwenzie na hatimaye kufika kwenye hitimisho la kundi ambapo kila kundi litapita timu mbili. Kwa hiyo tuwatakie kila la heri timu ya Yanga ambao kesho wanakwenda kucheza mchezo wao huo kwa ajili ya kuanza ratiba ya makundi.